Watafiti wa visumbufu vya mimea kutoka taasisi ya TPRI wameanza kufanya majaribio ya mbinu mpya ya kutokomeza mimea vamizi aina ya gugu karoti kwa kung'oa na kuacha mimea mingine kila baada ya siku 14 bila kutumia kemikali. Halfani Lihundi na taarifa zaidi akitokea Simanjiro huko mkoani Manyara.
Katika majaribio ya utafiti uliofanywa kwenye maeneo yaliyovamiwa kwa wingi na gugu hilo, mtafiti mwandamizi wa TPRI Ramadhani Kilewa anasema ikifanikiwa itarejesha uoto wa asili na itakuwa rahisi kwa mwananchi wa kawaida kutokomeza gugu hilo bila uwepo wa wataalamu.
Ambayo tumeshaweka mabloko matatu katika eneo hili kwa kutumia viuagugu tofauti tofauti ambavyo vinalenga kisumbufu hiki cha gugu karoti. Kwa hiyo hizi njia zote tatu, ya kemikali, kutumia viuagugu, ya kutumia wadudu kama biological control na hii ya kung'oa, hizi ni kwa kitaalamu tunasema ni njia husishi. Maana ni kwamba huwezi ukadhibiti kisumbufu kwa kutumia njia moja. Kwa hiyo tunataka tuangalie katika hizi njia tatu ipi ina uwezo wa kufanya kazi vizuri, na kama zitafanya kazi zote vizuri, maana yake tutakwenda nazo zote sambamba katika maeneo ambayo gugu hili limevamia.
Afisa mifugo halmashauri ya wilaya Simanjiro Justin Mdoro anasema njia hiyo pamoja na ile ya kuweka wadudu wanaokula gugu hilo zikifanikiwa zitaokoa eneo la malisho, kilimo pamoja na mapito ya wanyamapori.
Kama halmashauri tunachukua hatua za kuweka mikakati ya kuwezesha jamii kwanza kupitia makongamano, lakini pia kupitia kuunda kamati za malisho za kila kijiji, kuhakikisha watu wale wanasimamia nyanda zile za malisho na kuona kushauri jamii kwamba waweze kukabiliana na haya magugu karoti.
Wakazi wa eneo lililoathirika na gugu hilo wanaeleza jinsi walivyoathirika na ujio wa gugu hilo.
Leta wataalam kuja kufanya utafiti eneo hili, na sisi tumetoa eneo hili hakuwa hamna, ni sehemu ambayo imekuwa kame, imetawaliwa na hii miti sana. Kwa hiyo tunashukuru sana, naona mmomonyoko imeshaingia wa ardhi, uwaga zamani hamna, tukadhani ni Gugu Karoti ndio ameleta zote. Ili lengo akitimia, tunawashukuru sana.
Kutoka Simanjiro mkoani Manyara, Halfani Lihundi, ITV.